Nyumbani.
Wewe vipi tena? Mbona unalia kama litoto?
Mume wangu.
Niambie mke wangu.
Mimi nilikuwa nimeenda kule kwa mama Magdalena kusuka nywele za minyosho. Sasa kama amekuja pale mteja mwingine anataka kusuka. Ndio akaanza kusimulia mambo anayofanyiwa na mume wake.
Mambo gani hayo?
Yeye kasema hivi mume wake waga anamtumbua chunusi, anambeba, anampeleka mgongoni na anamuosha. Lakini wewe mume wangu, mimi chunusi waga zinaotea mpaka zinakaukia hapo hapo zinarudi tena. Waga haunitumbui, unaniacha hivyo hivyo. Na akasema tena mwanaume akiwa kufanyia hivyo anakuchiti na hakupendi. Kwa kumbe mume wangu unipendi na unanichiti.
Sasa ndo unalia? Wewe. Kwa hiyo unatakaje yani?
Kama kweli unanipenda, unibebe sasa hivi mgongoni mpaka nyumbani.
Mke wangu.
Unalia nini?
Mimi mwenyewe nimetoka kwa Jose. Jose kaniambia hivi akitoka kazini, akifika nyumbani mkaka anamwambia pole na kazi, hata kama amepata hajapata. Lakini wewe mke wangu, mimi nikitoka kazini unibembelezagi, unanipokea, unaniambiaga eti hela naonga. Na amesema hivi mke wako asipokuambia pole na kazi, huyo mke wako anakuchiti. Kwa mke wangu unanichiti.
Na hapo Jose ni muongo.
Unanichiti.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.